Amani. Aya inayofuata inasema walillahi ala nnasi hijjul baiti. Inamalizikiaje? Nitafutie kwenye Qur'ani aya iliyotupa amri sisi Waislamu kwenda kuhiji. Kwa hiyo wanachuoni wanasema aya hii walillahi ala nnasi hijjul baiti ni jaat bisighati al-khabar walakinaha insha, yani kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anatupa agizo kwamba enyi mlioamini, enyi Waislamu, kwa yeyote mwenye uwezo, uwezo wa kiafya na uwezo wa mali, na afanye hija. Swali litakalojiuliza ni hili: kwa nini amri zije kwa sura ya maelezo? Min uslubi albalaghati alqurani, katika uslub za balagha ya Qurani, amri inapokuja kwa sura ya maelezo, maana yake ni kwamba tayari jambo lile lilikwisha tekelezwa na watu kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kuleta amri. Kwa hiyo hakukuwa na sababu Allah subhanahu wa ta'ala kuleta amri ya kuwaamrisha na kuwaagiza watu wafanye jambo fulani, jambo ambalo tayari wao walikwisha lifanya. Ndio moja katika uslubu ya balagha al-Qur'ani, kuja amri kwa sura ya maelezo. Sasa aya hii Abdul Hamid Kishki anasema kwa kuwa ni amri, isipotekelezwa amri kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema aqimi sala, simamisha sala. Sawa, watu wasiposimamisha sala huwezi kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala ni muongo, bali watahesabika wale watu ambao hawakutekeleza amri hiyo wameasi amri ya Mola wao. Naomba nirudie, kama amri isipotekelezwa, tumesema amri ni katika jumlatun inshaia ambayo huwezi kusema aliyetamka sentensi hiyo amesema kweli au amesema uongo. Kwa hivyo kama itatokea watu pale Maka wakapata madhara na wakati mwingine wakakimbia kifo, si kwamba Qur'ani itakuwa imesema uongo, bali watahesabika watu hawakutekeleza agizo la Mola wao. Swala la pili, kwa nini mtume wenu amekuja na sheria ambayo hakuitekeleza yeye mwenyewe kwa vitendo? Kama tunavyosema, kiongozi ni dira, kiongozi ni kioo, ndio anayetakiwa watu wamfuate. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa nini amekuja na sheria? Sheria inayosema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, oweni katika wale mnaowapenda au nafsi zenu zinazokuwa zimependezwa nao, wawili au watatu au wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mutakapohofia uadilifu, kutokufanya uadilifu. Na wanasema fa in khiftum bimaana fa in alimtum, mtakapojua, kwa sababu hofu haiji ila baada ya kujua. Huwezi kuogopa moto kama hujajua madhara yake, wala huwezi kumkimbia simba kama hujajua hatari ya simba. Hofu inakuja baada ya elimu. Kwa hiyo mtakapokuwa na uhakika kwamba hamtoweza kuwa waadilifu, uadilifu wa matumizi baina ya wanawake, muoweni. Sasa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa wanawake zaidi ya wanne? Zipo kauli wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa wanawake mpaka 11, si ndio? Wawili walifariki katika uhai wake, 9 wakabakia kukaa eda. Hapo hujamuweka.